Hivyo tu tulikuwa tunazungumza tu.
Na mbona mara ya kwanza ulikubali ukasema mnafanya starehe zenu?
Sasa unajua kiambush mtu kuna venye wana atasema tu kitu, but in real sense kitu tulikuwa tunafanya ilikuwa tu conversation, hakuna kitu tulikuwa tunafanya.
Okay, let me see. Let me see the conversation that you boys were having. Conversation mkiwa na hii ni yake.
Sasa unajua hapa ndani kulikuwa ni yake.
Ni yako hii yani. Na mbona umetoa bra basi kama ni conversation mlikuwa nayo?
Si maybe hapo ndani kuna nini, kuna joto ndio maana.
Jamani, see you make us understand. So demu yako.
Huyu si demu yangu, sister yangu.
Wewe anasema ukweli?
Na mbona unauliza hivyo maswali mingi sana hizi?
Kwa sababu nataka kujua mbona unajificha? Huwezi kuwa unakea na unakuja kumangia msichana hapa.
Na mke ndio maana niko na yeye hapa.
Ungeenda kukomboa nyumba basi hata lodging.
Sasa mbona? Na hapa ndo nimeona ni place nzuri, kuna baridi nzuri.
Na mbona unasema ni sister yako?
Si unajua sasa wewe ndo unafanya situation ikuwe hard. Mimi nimekuambia aje tulikuwa na conversation pale, tulikuwa tunamangana. So tukasema tukuje tu tuko na conversation huku place imetulia, hakuna makelele.
Acha yeye niambie ukweli. Nimekuuliza swali Ann, si ndio? Nimekuuliza aji, were you against nyinyi kuhave sex hapa ama umekuja tu hapa willingly? Umesema nini? Eh?
Nilikuwa sawa.
Ulikuwa sawa. So mama yako anajua mahali uko saa hii?
Hapana, please usimwambie.
No, no, no. Why? Why? Mbona unasema asiambiwe?
Usimwambie tu.
Kwa nini hutaki niseme? Eh? Kwa nini hutaki niseme?
Amekwambia achana na yeye, achana.
No. Na wewe usinishike bro.
Ah, pia mimi utaniongelesha hivyo rude.
Kuja.
Sawa, ndio hivyo.
Kuja Ann. No, no, no. Either call police for you ama niite mama yake.
Hapana,
Ah.
It's either you talk. Mimi nawapea options.
Sasa mbona wakolo hao? Na hakuna kitu mbaya tulikuwa tunafanya.
Huyu ni minor, she's almost sijui ako 16 ama ni 15. Mnakuliana hapa kwa barabara, hata hao watu wakisikia mnakuliana hapa kwa barabara, si hata watu wanashindwa rada ni gani.
Watu walikuwa wanapita tu unaona wengine wanapita tu wana mind business zao. Sasa nimeshangaa mbona wewe hivyo simple hivyo.
So unataka si to mind business zetu. I'm not going to mind my business kama huyu msichana ako tu hapa na wacha kutoroka. Why are you running away? Eh?
nataka kwenda
Unataka kwenda home, unataka kwenda home na time ulikuwa mnakuliana hapo huko unasema unataka kwenda home. Eh?
nilikuwa tu
Okay, mbona unalia?
Ako sawa anakuanga hivyo, si eti analia. Ako shy tu ni vile ameona nyinyi.
Ni mimi naongea na yeye. Why are you crying? Nani mtai usinishike bro, wacha kunishika.
Achana na yeye. Ah, achana na yeye. Sasa na wewe unataka haya, wewe unataka kumshika kama nani?
Wacha kunishika. Wacha kunishika.
Wewe unataka kumshika kama nani?
Nisaidie hiyo simu, leta hiyo simu na utanipatia.
Please.
Nimeona simu zenu hapa. Where are those phones? Simu yako iko wapi? Ama leta hiyo yangu tupigie polisi akuje atatue hii juu sababu you polluting the environment.
Aki, please
Hakuna cha
Ni either leta hiyo simu, bring it.
usiwapigie, please, please. Please usiwapigie.
Then you're going to talk. Usinishike, wacha kunishika basi.
Usiwapigie, please. Please usiwapigie.
Basi niachilie, niache. Si hamtaki kuongea.
Si hiyo ndio ukweli.
Sawa. Ye mbona ana nini anasema tusiwapigie na wewe uko sawa?
Anakuanga shy hivyo. Ndio maana.
Wachilia simu yangu.
Aki, please usiwapigie.
Then you have to talk. Niambie basi ni nini inaendelea. You Ann, unakataa kusema everything. I'm going to call police. Hapa kuna nini?
Ah, tulia, relax.
Kuna station iko pale juu. I'm going to do that.
Aki, please, please, please
Then from there muende muongelelee huko.
Wow, usipigie makarao.
usimpigie.
No,
Tunaweza ongea, tunaweza
Aki,
mwachilia.
ongea, tunaweza ongea sawa.
please, please usimpigie.
Si mlikuwa mnakataa kuongea?
Please.
Aya, but tunaweza ongea, tunaweza ongea.
What if nipigie mama yake?
Usimpigie Aki.
Kwa nini hutaki nipige simu?
Aki, please. Aki, nimemwacha mama akiwa mgonjwa.
Sasa ugonjwa na hapa inaendelea, inaingiliana aje?
Sasa sitaki ajue. Hapana, aliniambia
Ukamu wapi?
nikam na yeye chali yangu.
Nani? Alafu
Sasa akaniambia atanipea pesa za kwenda shule. Na please Aki usimpigie mama. Aki please.
no, no, no. Wacha kunipigia magoti kwa sababu ebu.
Aki please usimpigie. Aki please usimpigie Aki.
Hey, jamani. Ann, nimekuuliza swali moja.
Please.
Mmekuja kufanya mnakulania hapa kwa nini kwa barabara?
Aliniambia atanipea do shule. Juu mama ni msick. Please usimpigie mama.
Is that true?
Aki please.
Yeah.
So unalala na yeye?
But tusifike kwa makarao.
No, itafika kwa sababu huyu ni wa shule, hata unasikia anasema ni mwanafunzi.
Yeah.
Mbona ulimwambililia pesa? Huwezi mpatia bila kulala na yeye?
Sasa unajua alitaka pesa aende asaidie kitu ya kwanza mamake yako hospitali na ilikuwa iko hivyo, alafu nimpatie pesa aende ashughulikie mamake na pia yeye pia ajishughulikie kiasi. Unaona?
So huwezi, lazima ulale na yeye ndio umpe pesa.
Mimi pia ilitokea tu hivyo ndio maana unajua.
Ann, wewe unakubali kulala na yeye ndio upatiwe pesa ya school fees?
Hauwezi enda kuambia walimu huwezi kuweza kulipa school fees.
Hawangekubali.
Unasomea wapi?
Nasomea shule iko hapa juu.
Hebu kuja kuja. Mimi unajua kitu moja na nimekwambia ukikosa kuongea mimi naenda tu police station.
Please.
Actually that's the hakuna story ya kufika.
Basi nimesema tusifike huko.
You're not telling me why you're here in the
Aki please mwambie asiwapigie.
Ah, usifike huko, usiambie polisi wala mamake.
first place. Mbona utaki niseme polisi?
Kwa sababu
Tunaweza ongea, tunaweza ongea.
Mbona utaki?
Ah, tunaweza ongea.
aki
No, no, no. Hiyo pesa ulikuwa unataka kumpatia, mbona tusipigie mamake basi kuja umpatie hiyo pesa?
usimpigie aki.
Sasa mamake ako hospitali na hawezi fika huko, ndio maana nikatumia yeye.
Wewe uone una take advantage of her.
I know, but I'm sorry, I'm sorry.
To me ama to her, not to me.
Sir, I'm sorry, I'm sorry.
Okay, polisi mbona utaki wa involve kwa sababu nimekwambia msichana anafaa kuwa hapo.
Ah, tusifike kwa makarao. Please, I beg, tusifike huko. Hata kama ni pesa nitawapea. Hii story ishie hapa.
Unataka kunibribe juu ya kitu ulikuwa unafanya kwa barabara.
I know, but unajua tu situation pia. So I beg manze, kama ni do nitawapea.
Ann, kuja hapa.
Hii mambo ishie tu hapa.
Ann, rudi hapa. Nataka nielezee sababu. Okay, other than okay, kuja kuja Ann. Mimi nimesema tu you talk. Be honest, useme usaidiwe. Sawa? The same way ulienda kwako ukamwambia mamako ni mgonjwa akakwambia mlale na yeye ndo akupe pesa. The same way utanielezea everything hapa. Sawa? Yes, kwanza uko na simu wewe?
Haya, niko na simu.
Where is your phone, Ann? Do you have a phone?
Yeah.
So kumbe hata mko na simu.
Yeah, inatumika tu for conversation pekee.
Nipatie simu yako. Na we Ann unipatie simu yako.
Sasa yangu mbona simu yangu?
Nataka kuona mnaendeleza nini na mtoto wa shule. That's what I want to see.
Sasa mbona uchukue simu sasa?
That's what I want to see.
Mbona uchukue simu?
Nimwambia nawapea option.
Simu tunatumianga tu ile tu kupigania.
Nawapea option. Either mwende mka kesi mniite mzazi wa huyu msichana.
Ah, tusifike huko.
Hapana, aki please usimpigie.
No, no.
Aki please.
Mbona ikifika kwa wazazi hamtaki?
Ah, si hivyo tu, tusifike huko.
Kwa sababu ukimpigia itakuwa mbaya.
In which way? Itakuwa mbaya aje?
Si unajua madhaka kwa hospitali, hajui kenye inaendelea.
Juu ako hosi.
So unajua akijua hivyo.
Ako na baba? Uko na baba?
Hapana.
Mnaishi na nani?
Mama
Na nani mwingine?
na masista zangu.
Na sister zako wako wapi sahi? Wako shule. Wewe uko shule, mbona uko shule? Acha kuenda. Come, stand here. Simama hapa uniambie mbona uko shule? Mbona uko shule? Eh?
Hapana, usinitoe.
Mbona uko shule?
Ajua aliniambia atakuja kunipea
Ndo maana uko shule.
Basi nimesema tu kutoka hapa naenda shule.
So mshamaliza shughuli ndo sasa unataka kwenda kumlipa, si ndio?
Sio hivyo.
Ni aje?
Wewe jua tu sio hivyo, lakini sasa mbona tufike kwa simu tena?
Nipatie simu yako. Nipatie mtahi, nipatie simu yako and kama uko na simu nipatie. Either I call your mother or I call the police for you cause that
Basi nimesema tunaweza ongea.
No.
for real that msinione nikiongea hapa mnaona
Aki
I know,
kama ni I'm joking.
please.
najua, but tunaweza ongea.
I'm not joking.
Tusifike kule kwa wazazi ama makarao huko.
Tunaongea nini? Unaniambia unilipe, unanilipa.
Eh, naweza kulipa.
Nakaa kulipwa kwa vitu kama hizi.
Si ndio nakupea?
Unanilipa kwa nini?
Si ni watu wakubwa. Na tunaweza tu ongea vizuri tuelewane, tusort out mambo, tusifike kwa makarao.
Usiwapigie please.
Hiyo I beg you tusifike huko.
Nataka unipatie simu yako hadi.
Sasa simu unataka kufanyia nini?
Naomba uko ndani.
Nipatie simu.
Simu unataka kufanyia?
Enda ulete simu yako. Hata wewe unipatie simu yako. Leta simu na usijaribu kupotea. Bring your phone. Yaani wewe unakuja tu unamdanganyishia, unamwambia uko na nyumba wewe?
Eh, niko
Si hata ili basi ungempeleka kwa nyumba, kwa barabara ndo mnakuja kukulania.
nyumba nyumbani. Kutoka hapa mbona uko nyumbani?
Si mko na moti, naona mko na ride hapa. Mko na ride. Sasa mbali na nini na mko na ride?
Hawe jua tu nyumbani.
Bring your phone. Leta simu yako.
Sasa mbona uchukue simu?
Leta simu. Kuja, kuja.
Unataka kufanyia nini simu yake?
Lakini please usimpigie mama.
Simama hapa. Stand here. Simama hapa. Leta simu.
Please niambie kwanza kama utampigia.
Nimekwambia you guys tell me okay.
I beg you please.
Simpigii, leta simu basi. Nione umekuwa ukiendeleza nini. A 16 years old na yuko shule, uko kwa barabara, kwa tuktuk, ni kufukuzwa amefukuzwa na sikatai.
Si eti shule aendangi, shule huwa anaenda ni vile tu leo. Yeah.
Mbona hukwenda kuambia ticha wenyu mamako ako hosi?
Kwa sababu angeelewa pia alikuwa anataka pesa.
Nani alikuwa anataka pesa?
Mwalimu, then mama alikuwa anataka pesa yangu.
So unakuja hapa juu ya pesa ya hosi. So umemwambia mlale na yeye juu ya pesa za hosi na pesa za shule.
Eh, mimi nitamsaidia.
Huwezi msaidia kama mjalala na yeye. Ann, kuja hapa. Mimi nimekwambia uache kujificha. It's either you're going to tell me everything or we are going to call your teacher for you. Tunaenda kukuitia mama yako.
Hapana, please.
Nipatie simu. Wewe huwezi saidia huyu msichana bila kulala na yeye.
Naweza.
Then lazima ungemleta hapa.
Ni vile tu situation.
Okay, mbona mumedate for how long?
So far 2 years.
2 years. Ulianza kudate msichana akiwa 15 sijui 14 years.
2 years, maybe 2 years.
Ni ukweli?
Eh.
Ulikuwa wewe umemaliza shule?
I mean, wana kazi.
Mbona uende usitafute wasichana wa rika yako huko unakuja kwa huyu?
Basi walisema unatafuta juu age yake iko chini.
Eka hiyo password umeweka hapo. Na wewe unisaidie simu yako.
Sasa yangu nataka kufanyia nini?
Eka hii kitu. Siweke.
Niambie kama usiwapigie. Please usiwapigie aki. I beg you, I beg you.
Ah, tulia, usiwapigie please. Usiwapigie.
I beg you please.
No, ebu amka, stop. Ebu acha kuninini. Ebu amka.
Usiwapigie.
Wacha kuniambia nisipige. Nimekwambia uniweke hapa, nimekwambia uniweke hapa password hutaki. Si ndio?
Ataweka lakini usiwapigie.
Pia wewe leta simu yako.
Sasa yangu nataka kufanyia nini?
The same way venye nataka kufanya na yake, that's what I want to do with your phone. So bring your phone.
Ah, yangu siwezi kupea. Yangu siwezi, yangu sipea nani.
Sawa.
Relax.
Usijaribu ni relax na ninakwambia kuhusu msichana na hutaki kusikia.
Relax. Tunaweza ongea, tulia. Tunaweza ongea, tunaweza ongea.
Usijaribu kuhepa and kuja. Nimekwambia hii maneno tunamalizia hapa. Stop running away. Kuja. Kuja.
Sasa mbona mnafanya tu hadi situation inakuwa hard? Watu walikuwa wanakuja tu wakipita wakienda.
Usijaribu kupotea msichana. Usijaribu kupotea. Ama hata niite basi watu wakuje wajue mlikuwa mnakuliana hapa.
Hapana, usiwaite please, usiwaite.
Unapotea, why are you running away? Kuja.
Wachana na wao nani.
Hapana, wanakulianaje hapa kwa tuktuk na huyu ni msichana wa shule. Huyu ni mtoto wa shule huyu. Ametoroka shule anatafutwa na mama yake. Simama hapo. Either ufanya mambo ikakuwa magumu saa yenye umemleta hapa.
Ah, ni nyinyi juu, tulia. Juu si unajua tulikuwa tu sawa, watu walikuwa wanapita tu wakijipea shughuli. So nikashi.
Wewe unaona uko sawa. Si hata ili ungeenda ukomboe room basi baada ya kukuja kusimamisha gari hapa.
Si tuko sawa. Basi sasa nimesema room ni mbali.
Hii bra nimepata hana nguo, hii ni bra umetoa mumeweka pale chini, msichana wa shule, msichana anatafutwa na wazazi wake na huko tu comfortable.
Sisema tulikuwa tuna mazungumzo kiasi.
Ann, eka hii password hapa. This is the last time I'm going to tell you this.
Promise, promise.
I promise then I'm not going to call anyone. Na wewe pia unipatie simu yako.
Si yangu nataka kufanya.
The same way nataka kuangalia ya Ann, what is happening.
Yangu sipeani ya mtu.
Eka, sawa, usipeane, utaenda kupeania mbele.
Ah, tusifike huko tu. Relax, relax.
Basi usinishike, usinishike. Si umesema tunaenda huko mbele, huko mbele ndo mtaenda kuongelelea.
Sasa mbona unawapigia? Sasa mbona?
She's a minor, you've been having sex kwa barabara na mamake ajui kwenye yako, she's supposed to be in school, right?
I know, yeah. Basi nimesema akitoka hapa ataenda shule.
What if mamake, okay. Ebu leta, leta. Leta, leta. Juu mamake najua hii ni kesi, wacha, hii ni kesi, aende kupeleka police station, hii ni kesi.
Msichana wewe ni sister huyo.
Mi ni rafiki.
Ni rafiki yake.
Eh.
Na sasa simuelewane na huyo kijana badala
Hataki kuelewa.
ya kwenda kumtia hivyo, akielewani.
Mbona tuelewane na hataki kusikia?
Eh, namwambia tunaelewana hapa lakini yeye anataka kusumbua.
Elewaneni badala ya kwenda kutia huyu. Hata wewe si ni msichana.
Hapana,
Aki aki
Eh, madhe kuja ongea na yeye.
ngoja, ngoja.
please.
Madhe, nataka kuuliza wewe msichana wako akipatikana, msichana wako ako 15 years old, kijana ako na 24 years, sijui 27, na ako hapa hapa kwa tuktuk, namwambia niambie wazazi wake ni nani, hataki kusikia.
Wacheni nimwambie, unaona hii ni kitu rahisi. Wewe sikizana na wao, wewe si ni msichana na mambo mingi mnapitianga na inafichwa.
Eh. Na hivyo ndo nimekwambia.
Wewe fanya hivyo, unyamaze, muende msikizane na usipeleke maneno mbele ya Mungu.
Hata kwa okay, hata mamake nisimwambie mtoto wake kenye anafanya.
Aki usimwambie, badala ni akutwa akiwa na mimba.
Please, usimwambie aki, usimwambie.
Na what if ako na mimba?
Na kwamba
Mimba ana.
Kama ako na mimba, alafu kijana apotee.
akuwa ni kama wataendelea tu.
Eh, ana.
So wewe una side na wao?
Ni kama ninaona, unajua wangu nakuambia wangu, wacha nikuambia, alitoka shule akiwa msichana, sasa hii ako na mtoto.
Madhe ako right.
Na mimi sikulaumu huyo kijana, niliona hata mimi niko na mtoto, niko na mtoto wa kijana na msichana huyo niko na yeye, na mimi nilipikia mama yake simu, hata siku nikaona nimpikie, sikumpikia mtoto msichana, akasema msichana ako kwangu, na mimi sikushughulika.
Unajua hata shida si kuzama kuua na urafiki.
Na
Shida si urafiki. Shida ni huyu msichana ametoroka shule.
kusa ako darasa gani ako form?
Ako form 2.
Oh.
Sawa, ametoroka shule.
Hata wangu alikuwa 8 yake ya Mungu.
Secondly, ni aibu alikuwa class 8. Sasa shida ni mamake ako hospitali, ametoroka shule, huyu amemwambia wakuje walale hapa na yeye atamlipa. Hiyo ni sasa, hiyo ni urafiki gani?
Watu wache maneno, wache kunini, wache kushinda ukiwatia hivyo mbele ya watu.
Si
Eh.
Wewe sikizana na huyu, sikizana na huyo
aibu, si aibu.
Eh.
msichana.
Nataka si aibu, nataka uniambie basi ukweli anafanya nini.
Na amemlipa.
Umemlipa?
Eh, pesa nimemlipa.
Sijui, nataka kujua.
Hata pia ukitaka nitakulipa.
Mimi unanilipa nini? Mimi sitaki kulipwa.
Si ndio tumalize hii mambo, nini unataka kufanya situation ikuwe hard? Nitakulipa pesa, tena pesa mingi sana.
Wache kukua nini?
It's not, you know, I've told you one thing. Wewe kuja hapa.
Hapana, twende.
Sawa, kuja. Sawa, mimi sijasema hata naenda kuwastaki, sijasema na wastaki. Nataka aniambie ukweli. Amekuwa akifanya nini?
Si ukweli by that tumekuambia ukweli.
Why is she not going to school?
Shule ataenda, akitoka hapa anaenda shule.
Akasema ni school fees. Sawa sawa.
Yeah.
Unajua mama, hivi ndo wasichana wanapotea. Hata kama ni makosa inafanyika. Na hatukatai, makosa inafanyika, lakini ndo kwa wasichana wengine huko nje wasitekiwe advantage na vijana kama hawa. Sasa sahi apate mimba, mamake ako hospitali, huyu amruke, nani ataenda kulea mtoto? Juu hivyo ndivyo vijana wa siku hizi wanafanya. Nani ataenda kulea mtoto?
Si wanapana sio lakini
Na siku hizi unapata msichana ameuliwa kwa kitu kama hii, anatupwa pale juu aliitwa na boyfriend.
ni kweli lakini
Lakini madha tu sawa, tuongee tuelewane.
Wacha no one is siding with anyone here. Sawa sawa.
nyinyi ni kabila gani nyinyi wote? Ni Wakikuyu? Si ndio nataka kujua.
Mimi hata sijui huyu ni mimi siwajui hawa. Mimi hata siwajui.
Huyu wako huyu kijana mwingine wema mko na yeye?
Huyu tuko na yeye.
Oh, ni brothers.
Ni brother yangu.
Basi tunaweza ongea tu tumalize hii mambo sasa.
Give me your phone. Then give me your phone. This is the last time that I'm going to ask you for your phone.
Sasa ya kazi gani?
Nimesema give me your phone or else huko police station kwenye unataka ndipo utaenda kuitishiwa upeanie huko.
Kazi gani? Ah, si sasa mbona pia uelewi? Si nimesema aje?
Acha Ann, sawa.
Hapana, twende.
We are not going there. Hatuendi police station. Sawa.
Yeah.
We are not going there. So niweke password. Shika. Niweke password. Niangalie basi mmekuwa mkiendeleza nini na amekupromise pesa ngapi. Aya, asante sana. Thank you so much. Nataka kuona mmeficha nini hapa. Ah, so hata wewe ndio ulimwambia atoke shule, si ndio? Huo ndio ulimwambia atoke shule, si kufukuzwa amefukuzwa. Hii si ni text message yako hapa.
But sasa si alikuwa ametuma pesa.
Ametuma pesa, ulikuwa ushamlipa before mpatane hapa? Haya. Kuna hii text message hapa ya huyu mwenye ako hapa amemtext akamwambia vitu ziko sawa, akasema yes. The only problem is I have to go and check my mom first. Wacha, wacha.
Hapana.
Ama si huyu ulikuwa una text?
Ni yeye.
Hebu angalia hii namba uniambie kama ni yako. Kama si yako ujue basi pia wewe unachezwa. Niambie kama hiyo namba ni yako.
Namba yangu.
Ni yako. Sawa. Wewe ndio mmeongea na yeye akakwambia I have to check on my mom first before tupatane. Ukamwambia if you need anything let me know. I told you I will always be there for you. Hii ni message alikutumia. Hii ni message ya jana usiku. Asubuhi tena ukamtext, ukamwambia hi, akakwambia hi too. Ukamuuliza tunapatana wapi?
Hapana please.
Ngoja, wacha nisome messages basi.
Sasa si ndio hivyo.
Tunapatana wapi? Ukamwambia tutaenda na kule chini place hakuna watu. Kwangu kuko na mabeshte na sitaki kuambia stori zetu. Ukamwambia ngoja, ukamwambia nini? Si tuchukue room.
Wewe soma pole pole, ama unataka huyu asikie vile nini?
Tunataka tusome hata huyu asikie kama ni kudanganywa, pia yeye anadanganywa.
Mbona wewe ni msichana mdogo basi?
Mimi si mdogo. So hapa akakwambia hataki kukupeleka kwake juu ya mabeste. Ukamwambia why can't we take a room? Akakwambia it's too expensive. Pesa niko nayo ni yenye nimesave ya kupeleka tuktuk garage na yenye nilikupromise. From there conversation ikaisha. You texted again. Ukamwambia where are you? Akakwambia I'm on my way coming. Unaweza ni pick?
Si hivyo.
Akasema sawa. Conversation ikaisha. There is also another person.
Sawa.
Jerry ni nani? Ni beshte yako? Acha tusome pia. Ninaona hizi ni conversations zenye zimetokea hapa. Huyu alikutext akakwambia, ulimtext ukamwambia morning, hakureply. Ukamtext tena ukamwambia hi, niko in a fix, unaweza nisaidia? Ngoja, ngoja, ni nini unakimbilia simu?
Hapana, sisome.
I'm in a fix, unaweza relax. Siwambie manzi yako relax.
Usimpatie simu yake.
Si mumesikia nimeambiwa nisiwapeleke police station.
Yeah.
Sawa, mwambie relax nimalize kusoma text message.
But sasa
Haya, hi, Hi tu. Unaweza niokolea dhao 2, nitakurefund madhe akitoka hosi.
Hivyo. Hivyo.
Huyo akakwambia ai, sahii sina kitu. Ngoja, ngoja, ngoja. Sahii sina kitu. Ukamwambia nitafanya basi whatever you want, bora tu ngoja. Mbona unakimbilia simu?
Acha si hivyo.
Si utulie hapo basi. Jamani msichana, kwani unataka nini?
Mpatie tu simu yake tumalize hii mambo tu.
Nataka kwenda home.
Can I take you home? I'll be the one taking you home. Either nikupeleke police station ama nikupeleke nyumbani.
Nitaenda. Hapana.
Sasa mbona umpeleke na mimi ndo tumekuja naye hapa.
Ni mimi nampeleka, nimekwambia mimi ndo nampeleka.
Sasa mbona wewe umpeleke?
Hiyo pesa ulikuwa unataka kumpatia kaa nayo, sawa?
Mbona?
Nikuulize, wewe unafurahia sana huyu kijana akilala na wewe akupatie pesa? Unafurahia sana? Eh? Okay, so wewe uko okay. Juu ni chali yako akulale na yeye ni sawa, akulipe ni sawa. Si ndio?
Alikuwa ananipea tu kitu ananiambia huyo ya kupelekea mama na shule.
Yeye amekuambia nini? Yeye amekwambia nini? Wewe si ni umeniambia ati alikwambia atakulipa mkuje naye na huku chini.
Yeah.
So hawezi lala, hawezi kupatia hiyo pesa kama wajalala na wewe. Si ni ukweli? Si ndio?
Yeah.
Alikuambia hivyo, hawezi uzidi ulimwambia, huwezi mpea pesa kama hujalala na yeye.
Si kusema hivyo.
Mimi ndo nasema ama ni yeye? Kuja, kuja.
Ile
Ah, si yeye ndo anasema, si mimi nimesema. Yeye ndo anasema hivyo. That's what you said. Kama wewe unapenda huyu msichana, mbona umwambie ati utamlipa ndo mlale na yeye? So you don't even care about her.
namkea, ndo maana niko naye hapa.
Ndio maana mnakuja ku have sex naye kwa barabara.
Nitamsaidia.
You don't care because if you cared, ungefukuza mabeshte wako. If you cared, ungeenda hata kukomboa lojo. If you cared, hata ungemleta hapa, ungempatia pesa na aende. Si lazima ungekuja ku hii ni aibu kwa barabara. This is very shameful.
Lazima tumalize. Tuongee tu hapo about kubwa
Sasa ujue wewe utaenda shughuli zako, huyu msichana mimi ndo nabaki naye, mimi ndo naenda na yeye. Na nihakikishe hadi ameenda shule.
sawa bwana.